Hali gani ndugu msikilizaji, karibu muda na wakati mwingine katika chaneli yetu ya Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa Simulizi TZ. Karibu katika simulizi mpya, simulizi inayokwenda kwa jina la Bibi Yangu Anakula Nyama za Watu. Hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi hii nzuri kutoka hapa Simulizi TZ. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu. Songa nami mwanzo hadi mwisho katika simulizi hii ya kusisimua iliyojawa wasiwasi, uoga, mateso na ukatili. Tusonge pamoja ili kupata burudani ndani ya mioyo. Nakumbuka siku ambayo mama yangu aliniacha kijijini. Ilikuwa ni kwa bibi yangu. Ilikuwa siku ya mvua. Barabara zilikuwa na matope na upepo mkali ulikuwa ukivuma, mithili ya sauti ya mapepo wa kuzimu. Nilikuwa na miaka 12 tu, mtoto mdogo niliyozoea maisha ya mjini. Baba yangu alifariki nikiwa mchanga sana, na mama yangu aliamua kwenda kutafuta maisha, tena maisha bora mjini. Hivyo akanileta kwa bibi yangu, Bibi Zawadi, huko kijijini Mang'ula. Mang'ula haikuwa kijiji cha kawaida. Ilizungukwa na misitu minene, mito iliyokuwa na maji meusi, na anga lilikosa ndege wa kawaida wa angani. Kulikuwa na hadithi nyingi za kutisha kuhusu kijiji hicho: watu waliotoweka usiku, miili iliyopatikana ikiwa imenyonywa damu, na sauti za ajabu zilizokuwa zikisikiwa wakati wa usiku. Nilipofika, nilimkumbatia mama kwa nguvu, nikihisi huzuni kubwa moyoni mwangu. Machozi yalikuwa yakitaka kunitoka, lakini nilijizuia kwa kuwa sikutaka kuonekana dhaifu. Mama alinisalimu kwa huba na kuniambia, "Utakuwa salama hapa, bibi yako atakutunza vizuri. Mwanangu, nitakupigia simu kila nitakapopata nafasi." Lakini hata kabla hajamaliza, macho yake yalionekana na hofu, tena hofu fulani isiyoelezeka. Alipomgeukia bibi, bibi alimshika mkono wake na kumnong'oneza jambo, kisha akageuka na kupanda gari haraka bila hata kunipa nafasi ya kuuliza swali lolote. Nilibaki nikimtazama gari likitoweka kwenye njia ya vumbi, huku bibi akinishika mkono na kunivuta ndani ya nyumba hiyo. Nyumba ya bibi ilikuwa ya mabanzi yenye mwanga hafifu, harufu ya dawa za kienyeji na manyoya ya wanyama ilienea hewani. Kuta zilikuwa zimepambwa na mapambo ya ajabu, ikiwa ni pamoja na fuvu la kichwa la binadamu lililoning'inia juu ya mlango. Bibi alikuwa mwanamke mzee mwenye ngozi iliyokunjamana, macho makubwa yenye rangi ya kahawia na midomo iliyokauka kama mtu asiye na damu mwilini. Alivaa kaniki na kitambaa chekundu kichwani, na kila alipozungumza vidole vyake viwili vya mkono wa kushoto vilikuwa vikitikisa kidevu chake taratibu, kana kwamba alikuwa akifikiria jambo zito. Alinipeleka chumbani kwangu, chumba kidogo Kilichojaa virago na godoro bovu. Kwenye kona ya chumba hicho kulikuwa na sanduku la mbao lenye maandishi ya ajabu juu yake, maneno ambayo sikuweza kuyasoma. "Usifungue hicho kisanduku," bibi alisema ghafla, kana kwamba alijua nilikuwa nakiangalia. Nilitetemeka kwa hofu. Nikahisi baridi kali likinipitia mgongoni. Jioni ilipofika, bibi alinipa chakula cha ugali na mboga za majani. Nilipokuwa nakula, macho yangu yaliangukia juu ya kikapu kilichokuwa pembeni ya meza. Ndani ya kikapu hicho kulikuwa na vidole vya binadamu vilivyokatwa. Nilijikuta nikiduaa, nikitetemeka kwa hofu kubwa. Bibi aliona macho yangu yalivyopanuka na kunichekea kwa tabasamu la ajabu. "Hivyo ni vya kuchezea tu, mjukuu wangu, wala usihofu," alisema kwa sauti laini lakini yenye ubaridi wa kutisha. Hakika sikusema kitu chochote kile. Nilikula kwa haraka na kwenda kulala, lakini usingizi haukuja. Nilianza kusikia sauti za miguno na vilio usiku wa manane. Sauti hizo zilikuwa za watu waliokuwa wakilia kwa uchungu, wengine wakionekana kuomba msaada, lakini nilishindwa kuvumilia. Nikashuka kitandani na kuchungulia nje kupitia dirisha dogo la chumba changu. Katika mwangaza wa mwezi, nilimwona bibi akitoka nje ya nyumba akiwa amebeba mfuko mkubwa wa gunia. Alitembea kuelekea kwenye msitu uliokuwa karibu, hatua zake zikiwa za polepole lakini za kujiamini. Udadisi ulinishinda. Nilivaa sweta langu na nikatoka nje taratibu, nikamfuata kwa umbali, tena bila yeye kujua. Tulipofika kwenye mti mkubwa wenye mizizi iliyoonekana kama mikono ya pepo wa kuzimu, bibi alisimama na kuweka gunia chini. Tulipofika kwenye mti mkubwa wenye mizizi ilionekana kama mikono ya pepo wa kuzimu, bibi alisimama na kuweka gunia chini. Akafungua gunia hilo. Ndani yake kulikuwa na mtoto mdogo aliyefungwa mikono na miguu. Mtoto huyo alikuwa bado hai, akitetemeka kwa hofu, huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Bibi akachukua kisu kikubwa kutoka mfukoni mwake, akaanza kumzunguka mtoto huyo huku akimwambia wimbo wa ajabu, tena kwa sauti ya chini chini. Maneno yake yalikuwa kama laana, lugha nisiyoelewa. Ghafla alishusha kisu juu ya mwili wa mtoto huyo, tena ilikuwa kwa nguvu. Nilihisi damu yangu ikiganda mwilini kisu kilipoingia mwilini mwa yule mtoto. Sauti yake ya uchungu ilinikata kwenye moyo. Alipiga kelele kwa maumivu makali, lakini bibi aliendelea kumkata vipande vipande kwa wepesi, kana kwamba alikuwa akichinja kuku. Nilitaka kupiga kelele, lakini mdomo wangu ulikuwa mzito, mwili wangu ulikuwa hauna nguvu. Nilihisi machozi yakinitoka, nikihisi kama nitazimia kwa hofu. Nilimwona bibi akichukua moyo wa yule mtoto, akaushika kwa mikono miwili na kuanza kuuma vipande kama mtu anayekula nyama choma. Nilichoweza kufanya ni kugeuka na kukimbia tena kwa nguvu zote kurudi nyumbani. Nilijifungia chumbani, nikajifunika shuka lote, huku mwili wangu ukiwa unatetemeka kwa hofu. Nilihisi kizunguzungu, machozi yakitiririka usoni mwangu. Sikuweza kuamini kile nilichokiona. Bibi yangu, bibi yangu, Alikuwa mla nyama za watu. Asubuhi nilikuwa na hofu kubwa kumwangalia bibi machoni. Alikuwa anatabasamu kama kawaida, akinitazama kwa macho ya upole. Aliniwekea chakula mezani, tena supu nzito yenye harufu kali iliyojaa vipande vya nyama. Harufu yake kali ilinifanya nishindwe kupumua vizuri. Nilimwangalia bibi kwa jicho la hofu, lakini yeye alitabasamu tu, meno yake ya njano yakiwa yamepakwa masalia ya nyama aliyokuwa amekula usiku. "Kula mjukuu wangu," alisema kwa sauti ya upole lakini yenye msisitizo wa kutisha. Nilimeza mate kwa tabu, sikujua nifanye nini. Kama ningekataa kula, bibi angeniona kama ni mgeni asiyetakiwa hapo. Kama ningekula, ningekuwa najihusisha na mambo nisiyoyajua. Nilihitaji mpango wa kutoroka, lakini swali lilikuwa moja tu: ningetorokaje? Nilijifanya ninakula kwa kuchovya mkate wangu kwenye supu na kunywa mchuzi kidogo tu. Bibi alinitazama kwa jicho la shaka, lakini hakusema chochote. Baada ya muda mfupi, alinipa mkono wake na kuniambia, "Njoo, kuna jambo nataka kukuonyesha." Nikawa sina namna zaidi ya kufuata niliyemfuata hadi sehemu ya nyuma ya nyumba yake, ambapo kulikuwa na shimo kubwa la udongo lililofunikwa kwa magunia na matawi. Bibi aliyetupa matawi hayo pembeni, na nilichokiona kilinifanya nihisi tumbo langu linageuka. Miili ya watu kadhaa ilikuwa imejaa humo, ikiwa imekatwa vipande na kuhifadhiwa kama vile ni chakula cha akiba. Kulikuwa na mifupa mingi na baadhi ya miili ilikuwa bado michanga, huku damu ikiwa bado inavuja kutoka kwenye majeraha hayo. Nilihisi kizunguzungu. Nilijaribu huku na damu. Nilijaribu kupumua, lakini hewa ilikuwa nzito. Bibi akaniangalia na kusema kwa sauti tulivu lakini ya kutisha, "Hapa ndipo napoweka zawadi yangu, wale wasiostahili kuishi, wale wanaoniasi. Nilihisi mwili wangu ukitetemeka kwa woga. Sikutaka bibi ajue kwamba nilikuwa naogopa, lakini nilikuwa karibu kujikojolea kwa hofu. "Mjukuu wangu," aliendelea akiwa mkono wake wenye baridi begani mwangu, "kuna mambo mengi utaelewa ukiwa hapa. Usijali, utazoea." Nilijua sasa kuwa mimi ndiye ningekuwa zaidi yake inayofuata kama nisingeweza kutoroka. Usiku ulipofika, nilijifungia chumbani mwangu. Nilikuwa natetemeka kwa hofu, nikijua kuwa nilikuwa nimefungwa ndani ya nyumba moja na mtu aliyekula nyama za watu. Nilihitaji kutoka hapa kabla sijawa chakula chake. Nilianza kuchunguza dirisha langu, lilikuwa limefungwa kwa misumari, lakini nikagundua kwamba mbao zake zilikuwa zimezeeka sana. Kwa hivyo kama ningepata kitu cha kuzilegeza, ningeweza kutoroka. Nilikaa kitandani nikijifanya nimelala. Sikujua ni muda gani uliopita, lakini ghafla nilisikia hatua za mtu nje ya mlango wangu. Zilikuwa na taratibu, zikija polepole. Nilishikilia pumzi yangu, nikahisi baridi ikipanda mgongoni mwangu. Mlango ukafunguliwa taratibu. Bibi aliingia ndani akiwa amevaa vazi jeusi, mikononi mwake ikiwa amepakwa damu. Alikuwa amebeba mfupa wa mguu wa binadamu na macho yake Yalikuwa ya mng'ao wa ajabu. Nilijifanya bado nimelala. Nikahisi jasho baridi likitiririka usoni mwangu. Bibi alinisogelea karibu, akainama na kuniangalia kwa muda. Nilihisi pumzi yake nzito ikinipiga usoni. Alinusa anga la chumba changu kana kwamba alikuwa anahisi kitu. Kisha bila kusema neno, aligeuka na kutoka nje taratibu. Nilibaki kimya, nikihisi moyo wangu ukidunda kwa kasi isiyo ya kawaida. Kesho yake nilijua kuwa ningejaribu kutoroka, lakini nilijua jambo moja tu: bibi yangu alijua kuwa nilijua siri zake. Sikuwa salama tena. Siku iliyofuata niliamka mapema, yani kabla jua halijachomoza. Mwili wangu ukiwa na msisimko wa hofu na mashaka. Nilihisi kila kitu kikishuka ndani yangu kama mzigo mzito. Nilikuwa kwenye nyumba ya muuaji, na mabaya zaidi, huyu muuaji alikuwa bibi yangu mwenyewe. Niliamua kuwa usiku huu ndio utakuwa wa mwisho, yani mwisho wangu katika nyumba hii. Sikutaka kusubiri hadi nikutane na hatima ya wale waliokuwa wamezikwa katika ile shimo la kutisha. Nilimpanga kila kitu kichwani mwangu. Nilihitaji kutoroka kwa uangalifu na kimya sana. Macho yangu yalikuwa wazi, nikisubiri giza liwe zito kabisa. Nilisikia sauti za bibi chumbani mwake. Alionekana akizungumza peke yake, tena kwa sauti ndogo, kana kwamba alikuwa anaomba au kuongea na mtu asiyeonekana. Nilipoona kimya kimeanza kutawala, nilianza kutekeleza mpango wangu. Nilielekea kwenye dirisha langu na kuanza kuliegemeza kwa nguvu nilizoea kutumia. Misumari ilikuwa imezeeka, na baada ya kujiandaa na baada ya kujitahidi kwa dakika chache, nilifanikiwa kulitoa. Nikiwa na tahadhari kubwa, nilijipendekeza nje ya taratibu. Baridi la usiku lilinipa usoni, lakini sikuwa na muda wa kujali. Nilitazama huku na kule, nikiwa na uhakika kuwa bibi yangu alikuwa amelala. Nilianza kukimbia. Nilitembea kwa kasi kupitia barabara nyembamba za jiji, nikipita kwenye vibanda vya nyasi vilivyojengwa kwa udongo. Nilihisi macho ya giza yakinitazama kutoka kwenye vichaka, lakini sikuwahi kuwa na muda wa kusimama na kutafakari. Nilijua njia ya kuelekea barabarani, lakini nilipokaribia kutoka nje ya kijiji, nilianza kukimbia. Nilitembea kwa kasi kupita kiasi, yani ilikuwa barabara nyembamba za kijiji, nikipita kwenye vibanda vya nyasi vilivyojengwa kwa udongo. Nilihisi macho ya giza yakinitazama kutoka kwenye vichaka, lakini sikuwa na muda wa kusimama na kutafakari. Nilijua jinsi njia ya kuelekea barabarani, lakini nilipokaribia kutoka nje ya kijiji, nilisimama kwa mshangao. Hii ni Simulizi TZ na huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi iliyojaa visa na mikasa, simulizi tamu na ya kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu na ripoti mbalimbali kutoka hapa Simulizi TZ. Asante, ungana nami muda na wakati mwingine.